Jamaa na marafiki wa ndugu wawili waliouawa katika eneo la Barut katika kaunti ya Nakuru wiki iliyopita wanaitaka idara ya polisi kuwajibika na kufuata sheria. Ndugu hao waliuawa kwa madai kuwa walihusika na genge la uhalifu eneo hilo. Marian Nyambura ana maelezo zaidi.
Hapa kijiji.
Huzuni na majonzi ilitanda kwenye mazishi ya ndugu wawili Dennis Kipchirchir mwenye umri wa miaka 23 na Kevin Kipyegon aliyekuwa na miaka 20. Nyumbani kwao Barut, Nakuru Magharibi, mita chache kutoka eneo walikokumbana na mauti ndipo wakazikwa. Hii ni baada ya maafisa usalama kusema kuwa waliwashambulia maafisa hao Alhamisi wiki iliyopita.
Waliuawa kinyama. Mtu huwa wakifanya kosa anafaa anachukuliwa hatua, sio kuua. No, waliona tu juu hii nyumba haina familia, wakaamua wakuje waue.
Hii Barut imepomoka kwa maana kilio ambayo iko watoto 5 au 4 ambao wamemalizika kama hii watoto ya nyumba hii.
Serikali, angalieni haki, haki iko wapi? Na pia chief tafadhali, liars na your nyumba kumi, angalia situation yenye iko area. Saa hii kitu imehappen hapa, chief angekuwa amelias na nyumba kumi, tunge avoid.
Jamaa, marafiki na wakazi wa Barut waliofika kuwapa mkono wa buriani ndugu hawa, wakishikilia kuwa Kevin na Dennis hawakuwa wahalifu na walifanya kazi kwenye machimbo ya mchanga.
Serikali, kindly do investigation first before doing execution. Hao vijana hawana record ya criminal.
Nikasikia ati walishambuliana, so nikashindwa, vijana waliletwa kwanza, halafu askari wakarudi reverse, wakaambiwa toeni mshale tupigane, ama ilikuwa aje? Si kuelewa hapo.
Ripoti za familia na za maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji ya vijana wanne, Collins Kibet, Kevin Kipyegon, Dennis Kipchirchir na Collins Kipkorir zimetofautiana, huku familia ikisema kuwa walichukuliwa nyumbani kwao na kuuawa. Hata hivyo, kamanda wa polisi Peter Mwanzo ameshikilia kuwa wahalifu wataendelea kusakwa na sheria kuchukua mkondo wake. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.